An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo katika khutba yetu insha Allahu taala tutazungumza mazingatio yanayoambatana na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutajaribu kuyabana mambo kwa sababu tunapozungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni habari ambayo ni ndefu mno, mpaka wako baadhi ya wanawachuoni waliandaa vitabu hasa kuhusiana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo mwanawachuoni mmoja alikuwa anaitwa Ibn Turabi, aliandika kitabu kinaitwa Al-Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kugura kwa mtume peke yake. Kwa hivyo ni masala ambayo yanahitaji muda, yanahitaji wakati wa kutosha ili kuyazungumzia, lakini tutachukua baadhi ya mambo yanayoambatana na hijra, tuchukue mafunzo yanayoambatana na hijra, alafu tuyarudishe katika maisha yetu tuliyonayo leo kuhusiana na neno hili hijra. Ndugu zangu katika imani, ikipokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii ameipokea Umar ibn al-Khattab katika makhalifa wale wanne wakuu baada ya Abu Bakar ni Umar radhiallahu ta'ala anhu, na ni mwanawachuoni wa kisahaba, pamoja na kwamba hajapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote yalitokana kulingana na zile hali alizokuwa nazo na zile harakati alizokuwa nazo. Jili yao ilikuwa ni jili ya ijtihad fi da'wa, kujitahidi katika da'wa. Kisha baadaye ndio kukaja jili nyingine, karne nyingine, watu wengine ambao ni katika masahaba. Ukisoma katika tarikhu tashri, ulama walizigawanya hizi karne zilikuwa nne, au kulikuwa na mihula minne ya Uislamu. Wakaja kina Abdullah ibn Umar, wao wakawa ni jilul ilm, jil au karne ya watu kuitafuta elimu na kuinukuu ile elimu. Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu apokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie yeye akisema, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote wanazozifanya wanadamu zinazingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atapata kulingana na vile alivyokuwa ananuia katika matendo yake katika dunia hii. Nafikiri Waislamu tuko pamoja, na sitaki tutoke kwenye nje ya mada. Tumesema tunataka tujifundishe biidhnillahi taala mazingatio ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine waweza ukajiuliza, mbona tumeanzia mbali wewe? Ndio mbona tuko kwenye masala ya nia? Kwa sababu hata hiyo hijra ni katika ibada, na ibada inahitajia nia. Wanawachuoni wetu wanatuambia ya kwamba kufaulu kwa ibada ya Muislamu lazima kuwe na masharti mawili. Sharti ya kwanza, nia. Ibada yoyote utakayoifanya Muislamu, kama nia yake ni nia ambayo ni fasid, ni mbovu, haikubaliwi. Na sharti ya pili, lazima amali tunazozifanya ziwe ni muwafaqatu bi sunnati rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ziwe zinaendana sawia na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yoyote ambaye kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake atapata ujira kulingana na kwamba yeye anagura kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha, katika riwaya yatazawajuha, ikiwa mtu kugura kwake kutoka Makka kwenda Madina, lengo lake ataka kugura kwa lengo la dunia kule, ataka kwenda kufanya biashara Madina, au lengo lake ataka kwenda kumuoa mwanamke fulani aliyeko Madina, basi ujira wake na yeye atalipwa kulingana na ile nia ambayo ameipata kule. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza kwa sababu kwenye hadithi za Mtume kuna kitu kinaitwa sababu lurudi alhadithi, sababu ya kupokelewa hadithi. Kama ilivyo kwenye Qur'an kuna sababu nuzul. Wazi? Kwenye Qur'an kuna sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa aya ama sura. Kwenye hadithi kuna sababu lurud. Ibn Daqiq rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake akifanya sharhi ya Arbaun Nawawi, ambao hadithi ya kwanza ni hii, innamal a'malu binniyat, alisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza maneno haya kwa sababu kulikuwa na mmoja katika muhajirun, muhajir ambaye alikuwa anagura kutoka Makka kwenda Madina kwa sababu ya mwanamke. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Ummu Qais. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yeye katika kuzungumza kwake kuhusu sababu lurudi asema, mimi nasema kama alivyosema Ibn Daqiq, wallahu a'lam. Wako baadhi ya wanawachuoni wengine walikuwa wakisema ya kwamba hii siyo sababu lurudi, na kuna wako wengine ambao walikuwa wakisema kabisa kisa hiki cha Muhajir Ummu Qais ni kisa ambacho hakiko, lakini kwa uhakika ni kisa ambacho kiko. Ikhtilafu kubwa twaizingatia kwenye sababu lurudi au sio sababu lurudi, lakini tusimame na Ibn Daqiq, yeye asema kwamba sababu lurudi ya hadithi hii ni kwamba kulikuwa na bwana mmoja katika Muhajirun agura kutoka Maka enda zake Madina, na lengo lake ataka kwenda kumtafuta mwanamke fulani amuoe. Hijra, ndugu zangu katika imani, ni nini? Kugura ni kitu gani? Huku kugura kuna masharti gani? Uislamu wetu umetuambia nini katika swala la kugura? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasema maneno haya alikuwa anawasafirisha baadhi ya Waislamu baada ya kwamba walikuwa wanateswa sana katika mji wa Makka, hapewi fursa ya kufanya dawa.
Watu walikuwa wakijificha kwenye nyumba ya Arqam ibn al-Arqam, Daru Arqam ibn al-Arqam, wakifundishana aqida, wakifundishana mambo tofauti yanayohusiana na dini yao, na ibada wakifanya pale ndani, hawana nafasi ya kutoka nje kuifanya ibada. Wakawa baadhi ya masahaba wanateswa, wakiwemo kina Bilal ibn Rabah, wakiwemo kina Ammar ibn Yasir, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam familia hii alikuwa akiiambia, ya ahla Yasir isbiru ya ahla Yasir fa inna maw'idakumul janna, maandalizi yenu nyinyi ni pepo. Ikawa Waislamu wanateswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawatoa baadhi ya Waislamu. Na hii sio hijra ya kwanza. Hapo nyuma kulikuwa na hijra nyingi tu. Kulikuwa na hijra ya kwenda Ethiopia, mpaka baadhi ya wanachuoni walikuwa wanasema katika nchi zote za Kiarabu mbali na Maka hakuna nchi iliyoingia Uislamu mbele kama Afrika. Uislamu ulipotoka Maka kwanza, hatua ya kwanza ulienda Afrika, kwa sababu hijra ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Uthman na wanawake wanne na wanaume wa 10 kwenda Ethiopia. Ya pili akamtuma Jaafar ibn Abi Talib kwenda Ethiopia pia kwa yule An-Najashi, ambao walikuwa ni wanaume 73 na wanawake 11. Baadaye ndio kukaja sasa hijra ya kwenda Madina. Sasa kuna wanachuoni wanasema kwamba Uislamu umefika Afrika kwanza kabla kufika katika Jaziratul Arab zile nyingine, kabla ufike Madina, kabla ufike Kuwait, kabla ufike Libya na kwingineko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatoa hawa masahaba na kuenda zao Madina, akabakia yeye katika mji wa Maka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hawezi kutoka kwenye mji wa Maka mpaka apewe idhini na Allah tabaraka wa taala. Kisha baadaye Allah azza wa jalla akampatia idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sasa hivi waruhusika kutoka, ambayo ilikuwa ni Rabiul Awwal tarehe 13 ya Rabiul Awwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa idhini ya kutoka Maka kwenda zake Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtembelea rafiki yake ambaye alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, na Mtume tayari ilikuwa mwanzo amemwambia Abu Bakar kwamba we tangulia, we nenda, mimi wacha nibakie. Akafika kwa Abu Bakar mchana, wakati wa mchana, waktu dhahira, nyakati ambazo Uislamu wetu umetuwekea nyakati hizo zinaitwa thalathu aurat. Sio vizuri Muislamu kumtembelea Muislamu katika nyakati hizo tatu. Kuna nyakati tatu: waktu dhahira, baada ya dhuhuri pale, na kabla salati alfajri, na baada alisha. Hizi nyakati sio vizuri kumtembelea Muislamu mwenzako ila kwa dharura ya mawasiliano yako kati yako wewe na yeye, au yeye mwenyewe amekwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika nyumbani kwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia Abu Bakar, watoe wote ambao wako ndani ya nyumba yako. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia kama kuna mtu wa nje mbali na familia yako mtoe, kuna habari muhimu. Abu Bakar akamwambia Rasulullah, hakuna wengine isipokuwa ni hawa watu wangu. Na Abu Bakar alijua kwamba ikiwa Rasulullah amekuja wakati huu, kuna jambo muhimu mno, kuna jambo la kuzingatiwa hapa. Abu Bakar akawa anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akamwambia, bana, nimeamrishwa mimi nigure sasa, niende zangu wapi? Madina. Abu Bakar anamwambia Rasulullah, as-suhbatu ya Rasulullah, si niwe na wewe twende pamoja? Mtume akamwambia naam. Vipando vikaandaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoka Maka kuelekea Madina akitumia njia ya sahil kwenye upeo wa bahari mpaka akafika katika mji wa Madina. Hapa katikati kuna matukio mengi yalitokea. Alipita kwa mwanamke anaitwa Ummu Ma'bad, Kuna bwana alikuwa anaitwa Suraka ibn Malik, yeye tayari alikuwa amepewa ofa, ukileta kichwa cha mtume hapa sisi tunakupatia ngamia 100, naye ana juhudi yake. Ukirudi kwenye vitabu vya sira utapata hiyo story imeelezwa, hiyo hadithi vizuri kabisa. Mimi sitaki kuyaeleza yote. Mpaka alipofika Kuba, akaketi pale Kuba takriban siku 13 au siku 16, akaasisi msikiti wa Kuba. Akatoka hapo akaelekea sasa zake Madina, akiwa amepokewa na kaumu ya Banu Amri, mpaka akafika kwa Banu Najjar ambao ni wajomba zake, wakampokea. Yote yaliyotokea katika hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi, sitaki kuyataja. Mimi nataka kueleza tu hii hijra, mazingatio yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha Maka ambao ni mji ulioombewa dua na baba yake wa kiimani ambaye ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Msisahau siku ya Eid tulisema katika aya 4 katika Suratul Mumtahina, ile aya ina mazingatio sisi Waislamu tuipitie sana. Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Nabii Ibrahim tuna mafunzo mingi sisi kama Waislamu tuchukue kwake. Rasulullah alitoka mji wa Maka, mji ambao umeombewa amani na Nabii Allah Ibrahim, umeombewa kheri ya kupata mazao na matunda na baraka ya kiuchumi na Nabii Allah Ibrahim. Rasulullah ametoka kwenye mji wa Maka, mji ambao kwamba Nabii Allah Ibrahim aliweka misingi ya kiibada. Wa idhi yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, aliasisi ile Kaaba, mji ambao kwamba Rasulullah yeye mwenyewe alikuwa akiupenda. Mtume alikuwa akiupenda mji wa Maka, na ndio ikaja kwenye hadithi sahihi ambayo imepokewa na Ibn Majah, takhriji imetolewa na Ibn Majah, imetolewa na An-Nasai, imetolewa na At-Tirmidhi, na At-Tirmidhi ameisahihisha hadithi hii, sahahahu Tirmidhi. Naam, hadithi ikisahihishwa na Tirmidhi kwa sababu ni mmoja katika wanawachuoni wa hadithi, sisi tuichukua kwamba ni hadithi sahihi. Kisha baadaye ikiwa labda itakuwa ina naqdi, pengine inapingana pingana na matini nyingine, sasa hapo ndio tutapata ule mfumo wa kuirekebisha hadithi kama tulivyofundishwa kwenye masomo ya mustalah al-hadith. Hadithi hii rawi al-hadith ni Abdullah ibn Sa'id, Abdullah ibn Adi, afwan, ibn al-Hamra ndio rawi wa hadithi hii, na huyu ni sahabi al-jalil. Asema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, huyu bwana alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wa huwa waqifun bihazawatin fi suqi Makkah. Alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika sehemu iliyo juu katika soko fulani la Makkah. Dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama Maka, na Maka alikuwa anaipenda sana. Hijra, i'tibar fi hijrati rasul, mazingatio katika hijra ya Mtume. Mtume anatoka Maka na Maka anaipenda. Akasema wallahi, na hapa kwa Allah, innaki la khairu ardhin, hakika yako wewe Maka ni ardhi bora kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahabbu ardhi llahi ila Allah, na ni ardhi ambayo Allah anaipenda, ni ardhi ambayo inapendezeka mbele ya Allah azza wa jalla. Yani atokee mtu tu aje kusema kwamba nchi ya mamlaka Saudi Arabia ambayo ndiyo Maka sio nchi ya Kiislamu, itakuwa mtu amejivuruga. Ha? Tuko pamoja ahibba? Sura nyepesi, Suratul Balad. Si kuna sura inaitwa Suratul Balad? La uqsimu bihadha albalad. Allah anauapia mji wa Maka, Sheikh. La uqsimu bihadha Albalad. Tusiteleze kuja kusema ya kwamba bora Jamaika kuliko Maka. Haimkiniki wala haingii kwenye akili. Mtume anaupenda mji huu wa Maka. Wallahi innaki la khairu ardhi, wewe ni ardhi bora bwana, na ni ardhi inayopendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema, mimi lao kama si watu wangu kunitoa katika Maka, kama si hawa watu wa Maka kunitoa katika mji huu wa Maka, ma kharajtu, nisingelitoka. Kwa hivyo kwenye maneno haya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na ihtiram na sha'airullah. Sha'airullah ni zile alama sharia ambazo Allah azza wa jalla ametuwekea katika dunia hii. Kuna miji Allah ameisifu kwenye Qur'an, sisi kama Waislamu pia tuisifu na tuiheshimu. Unajua sasa hivi kuna watu wanafanya kitu kinaitwa ghazwatul fikri, vita vya kiakili. Kuna watu wanafanya ghazwatul fikri kuwaaminisha Waislamu ya kwamba mji wa Maka ni mji ambao la tu'tabar, ni mji hauaminiki. Kuaminisha Waislamu ya kwamba katika nchi ya Maka hakuna wasomi, na hili ni jopo wallahi alazim, ukilifatilizia usipokuwa makini waweza kuingia. Ni jopo kutokamana na madhhabu Shia Ithna Asharia. Wao ndio wanachuki sana na Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa kila siku wanatupatia fikra, na mimi nitakurudisheni nyuma. Sisi wengine kidogo fahamu zetu ilikuwa hazijakuwa vizuri, lakini kila mahali ambapo pana nusra katika kheri na Uislamu hutengenezwa fikra kwa watu wengine kuona mahali pale hapana munasaba wote na Uislamu. Siku za nyuma kulikuwa na bwana alikuwa akiitwa Saddam Hussein. Sisi tukianukia kila tukitajiwa Saddam Hussein ilikuwa tumuona ni mtu mbaya sana, si ni hivyo? Kila mmoja alikuwa amejengwa na hivi, ilikuwa ni vita vya kiakili wanaopigwa Waislamu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuwe na hadhari wakati tunapoyapokea mambo na kutaka kuyasema, tuyapime haya mambo yana maslaha gani katika Uislamu wetu na yana mafsadi gani katika Uislamu wetu. Tuangalie masalihi wal mafasidi, tuangalie ijabiyati na salbiyati, advantage na disadvantage. Mara nyingine waweza kuyasema maneno ikawa unauua Uislamu wako wewe mwenyewe bila kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yake akaugura mji wa Maka ambao ni daulatu al'an, ni daulatu islamia, ni mji wa Kiislamu. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika kitabu Sharhu Usulu Thalatha ambacho ni kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kuna kitengo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa anazungumzia masala ya hijra. Sheikh Uthaymeen akafanya sharhi yake akasema Daulatul Islamia tunazingatia kwa baadhi ya mambo haya. Ikiwa mahali Waislamu wanaweza kufanya adhana, watu wakaadhini sauti, Waislamu wakasikia, Waislamu wakaweza kusali mahali salatul jamaa kwa pamoja, tena kwa amani, Waislamu wakaweza kufanya ibada zao za Eid kwenye maviwanja vyao tena kwa amani, hiyo inaitwa ni Daulatul Islamia. Hata kama itakuwa na aqaliyatul muslima, Waislamu watakuwa wachache. Sasa tukiangalia mji wa Maka na Kenya, ikiwa hapa sisi twaweza kuhesabikana kwamba ni Daulatul Islamia, pamoja na kwamba kuna baadhi sharai haziwezi kufanyika, na ni kwa sababu nchi ziko chini ya ukoloni wa Kiingereza, lakini bado Muislamu anatakiwa ajivunie na awe ana furaha ya kwamba yuishi mahali penye amani, bado ni kwenye Daulatul Islamia. Jamanini, tusomeni sana.
Mimi ilikuwa siamini kwamba hizi nchi pia zinaweza kuwa daulatul islamia kwa masharti fulani, lakini wakati tunasomeshwa madrasa, shekhi mmoja alikuwa anatusomesha siasatu sharia. Hapa ndio fahamu yangu kidogo ilifunguka. Alituletea katika hizi nchi za Kiafrika, Afrika Mashariki, akatuambia nchi ya kwanza katika nchi za Kiislamu. Daktari anasema nchi ya kwanza katika nchi ya Kiislamu Tanzania. Ah, Sheikh, kwa nini Tanzania? Sisi tunajua hizi ni nchi za kidemokrasia. Sema naam, hii ni nchi ya Kiislamu. Nchi ya pili Senegal. Baadaye ndio akatufungua masikio na macho na fahamu zetu. Kumbe kuna idadi fulani inayotizamwa na mambo fulani yanayotizamwa, nchi hiyo hufaa kuitwa Daulatul Islamia. Kwa hivyo mamlaka, hatuna shaka wala hatuna wasiwasi kwamba ni daula ya Kiislamu. Yoyote atakayesema vyovyote atakavyosema na chuki na nini na nini, lakini Maka, Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu. Mtume akauacha mji anaupenda kwa lengo la kugura, ambayo hijra ulama wanasema al-intiqalu, kama alivyosema Muhammad Abdul Wahhab, al-intiqalu min baladi al-kufri ila baladi al-islam, ni kugura kutoka kwenye mji wa kikafiri kwenda kwenye mji wa Kiislamu. Hii ndio inaitwa maana hijra katika sharia. Kwa hivyo Muislamu anasunishwa na kuamrishwa ya kwamba atakiwa aishi kwenye maisha ya hijra kutoka kubalighi kwake mpaka mwisho wa umri wake. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jamia astaghfirullah.
Hii ni An-Nisaa TV.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kulingana na muda kidogo, zimebakia dakika chache na lazima tuikamilishe nukta zetu muhimu sana kuhusiana na mazingatio ya hijra. Mimi nataka tutoke na nukati hizi muhimu. Muislamu ni sunna kufanya hijra, kugura inasunishwa, hatusemi ni sunna, inasunishwa na wanawachuoni, lakini ni amri kulingana na sharia. Mtanielewa biidhnillah taala. Kugura kutoka kwenye mji wa kikafiri kwenda mji wa Kiislamu. Vile vile Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala alieleza kugura sampuli sita. Miongoni mwa hiyo kugura, alisema Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala, Muislamu anatakiwa awe na mfumo wa kuyagura makosa yake aliyokuwa akiyafanya, aende katika kutenda matendo mema. Uisafirishe nafsi yako kutoka sehemu iliyokuwa ambapo ilikuwa ikifanya makosa na kumwasi Allah tabaraka wa taala, uipeleke sehemu ambayo itasimama katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Mafahimu haya ya kugura, ndugu zangu katika imani, wengi wetu sisi tunapokuwa tunagura, wallahi alazim, hatuzingatii mahali gani tunapokuguria sisi kuelekea kule. Twaweza kutoka kwenye miji ya Kiislamu tukaenda kwenye miji ya kiukafiri kwa malengo ya maslaha hasa ya binafsi, na kuihakika ya kwamba mtu yeyote ambaye atakhalifiana na hili hakuna natija nyingine atakayoipata isipokuwa itakuwa ni hasara. Sisi tuwatazameni ndugu zetu ambao walihama kutoka nchi ambazo zinafahamika nchi za Kiislamu, nchi zenye kumpatia fursa abakie kwenye dini yake, akaenda kwenye nchi za kimagharibi kwa sababu amesikia kuna maslahi fulani ya kidunia, kisha baadaye ikawa sio maslahi tena, ni madhara makubwa, madhara makubwa. Leo hii ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya Waislamu walienda katika miji, baada ya kurudi wakiwa Waislamu wamerudi ni murtadun. Na sio swala la kugura tu kwenda kwenye nchi nyingine, hata swala la kumtoa mtoto wako kwenda kusoma, angalia ni chuo gani unachompeleka mtoto wako kwenda kusoma.
Waweza kumpeleka university kwa mapenzi yako yote kwa lengo la kuitengeneza dunia yake, na binti yako huyo au kijana wako huyo akaenda akarudi, ikawa ameharibikiwa kabisa, amerudi amevaa msalaba shingoni. Kwa hivyo mazingatio ya kugura si kugura kwa mtume tu, tujiangalie na sisi tunao uwezo wa kuyagura makosa tukaenda kwenye mambo ya heri. Tunao uwezo wa kugura kutoka sehemu ambayo watu wanamwasi Allah azza wa jalla, tukaenda tukaketi na watu wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala. Na wala sisi hatuna kitu ambacho kitatuzuilia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimamisha, kutuuliza kwa nini hamkuyakimbia maasi. Allah anasema katika Suratu Nisa, qala Allahu ta'ala, anawazungumzia wale watu ambao watakuwa wameketi kwenye darul kufri, sehemu ya ukafiri, na amebakia hapo hapo mpaka afe kwenye hali hiyo. Allah anasema, hebu watizame wale ambao kwamba wamefishwa na malaika wakati walipokuwa wamezidhulumu nafsi zao kwenye hali hizo za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waulizwe na Allah, waulizwe na wale malaika wakati wanawafisha, kwani mbona mlikuwa kwenye hali hii? Watu hao waseme, bana, sisi ilikuwa hatuna sehemu ya kwenda. Malaika wawaambie ya kwamba alam takun ardhullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani hii ardhi ya Allah haikuwa ni pana? Ulilazimishwa ubakie mahali fulani tu mpaka ukabakia kwenye misima. Ardhi ya Allah ni pana, Sheikh. Ha? Ardhi ya Allah ni pana. Tafuta mahali penye maslaha na dini yako, tafuta mahali penye maslaha na maisha yako kwa kheri. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akizungumzia masala ya kugura asema haifai muislamu kugura kutoka sehemu ya Waislamu akaenda sehemu nyingine isiyokuwa ya Waislamu. Ikiwa hakuna budi, lazima kupatikaniwe masharti matatu. Hao masharti tunayo sisi? Hatuna. Sharti la kwanza, Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema sharti la kwanza, an yakuna aliman biilmihi yamnahu bishahawat. Mtu awe na maarifa ambayo maarifa yale yatamzuilia, yatamlinda kutokamana na shahawati. Awe na ilmu hiyo. Tunapowapeleka watoto wetu university yoyote ile, yoyote ile iwayo, tumwangalie mtoto wetu huyu, tusiangalie dunia yake tu. Yule akienda akisomea kadha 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 atakuja kuwa kadha kadha kadha. Tusiliangalie hilo, tuangalie na maslaha yake ya dini yake. Na kuangalia maslaha ya dini ya mtoto wako ndiyo jambo linalopendekezwa zaidi kuliko kuangalia dunia yake, kwa sababu mtoto akipata dini yake, wallahi alazim, na dunia yake itakuwa iko karibu na yeye. Hilo halina mjadala. Kijana yoyote atakayepata dini yake, msichana yoyote atakayepata dini yake, dunia yake iko mbele yake. Sisi katika mji wetu wa Pwani tuliikimbilia dunia tukaiacha dini. Tulipoiacha dini, dunia hatukuipata. Wenzetu waliikimbilia dini wakaiacha dunia. Baada ya kuikimbilia dini, dunia ikawafuata. Tuko pamoja? Ukikimbilia dini, dunia itakufuata automatic. Lakini ukikimbilia dunia ukaiacha dini, na hiyo dunia yenyewe pia itakuacha. Na leo ndio tumekuwa na challenge mpaka watoto wetu hawasongi mbele katika masomo, likionekaniwa halielewi elewi, ndio sasa watu Waislamu wanakumbuka tumpelekeni tahfidhi. Apelekwa tahfidhi, alikuwa haelewi kule shule, ndio watu wanakumbuka, unajua ukimpeleka tahfidhi akili yake itafunguka, mati atakuwa anajua. Sasa pia ushaharibu lengo. Lengo la kuhifadhi Qur'ani ni kwenda kuelewa maths ama social studies ama and whatever. La, sio lengo hili. Lengo la kuhifadhi Qur'ani ni kuhifadhi sheria ya Allah tabaraka wa taala. Imefikia hapo. Sasa baadaye watu wana regret. Unajua watoto wetu tukiwasomesha Qur'ani watafungukiwa. Tumechelewa.
Wenzetu walitangulia na hakuna haja ya kuwataja, kila mmoja ana macho ya kutizama na kuona. Watu ambao zamani tuliwaona wako chini, leo ndio wamekuwa ni watu wakubwa. Leo ndio wamekuwa. Kwa sababu gani? Walikimbilia dini, dunia ikawafuata. Sisi tukaikimbilia dunia, tukayakosa yote. Kwenye dini hatumo na kwenye dunia pia hatumo. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.